28. Daudi mfalme ambaye Mungu alisema na napendezwa naye, anaongea maneno haya akiongea na mwanawe Sulemani. Anasema hivi: nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra. Ukimtafuta ataonekana nawe, ukimwacha atakutupa milele. Sema amen. Hebu sema kumjua Mungu. Daudi alifahamu maana ya kumjua Mungu na faida ya kumjua Mungu na uzuri wa kumjua Mungu. Kwa hiyo anamwambia mwanawe ambaye anataka kumwachia kiti cha utawala, anamwambia mwanangu, kama kuna jambo la kukuhusia wewe, umjue Mungu. Sema amen. Pia kelele tena, sema amen. Ayubu anakazia kitabu cha Ayubu sura ya 22 mstari wa 21. Kitabu cha Ayubu sura ya 22 mstari wa 21. Sema amen. Anasema hivi: mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia. Sema amen. Watumishi wa Bwana. Shike mkono jirani yako, mwambie Bwana anasema, neno lake inasema. Nataka ushike mkono, nataka ushike mkono, mwambie neno lake inasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia. Piga kelele, sema amen. Piga kelele, sema amen. Lakini mwandishi mwingine Yeremia, katika kitabu cha Yeremia sura ya 9, kitabu cha Yeremia sura ya 9 mstari wa 23, Yeremia anasema mstari wa 23, nataka tuongee pamoja mstari huu. Sema, Bwana asema, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake, bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii, kwamba ananifahamu mimi na kunijua ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu na haki katika nchi, maana mimi napendezwa na mambo haya, asema Bwana wa majeshi. Sema amen, mtumishi wa Bwana. Pia kelele, sema amina. Haleluya. Sema mwenye pesa asijisifu kwa sababu ya pesa zake, mwenye nguvu. Mungu, umuhimu wa kumjua Mungu na Wa 27. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 23. Biblia inasema, kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu, naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana. Basi mimi nawahubiri habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua. Sema amen. Hawa watu wanaenda ibadani, hawa watu wanafanya ibada, hawa watu wanafanya sheria zote za ibada, lakini hawamjui. Na afadhali kwa sababu hata wao walifahamu kwamba hawamjui. Kwa hiyo wakaandika pale nyuma kwenye bango lao, wanamwabudu Mungu asiyejulikana. Sema amen. Shike mkono, mwambie mwenzako pole kama utapata tatizo kama hili la kumwabudu Mungu ambaye humjui. Tuko pamoja? Tunaelewana? Mimi nasema hivi, nashukuru kuwaona ninyi mmefika mpaka hapa leo, jioni ya leo. Tumeshinda hapa mpaka saa 8:30. Tumetoka hapa saa 9. Ninyi mmetoka saa 9. Lakini bado mmerudi hapa. Naona kuna namna fulani ya ufunuo wa kujua kile mnachokiabudu. Sisikia amen watumishi wa Bwana. Pepe sema amen. Hakuna jambo baya sana kumwabudu Mungu ambaye ufanye nini? Humjui. Sema amen. Sasa nitakupa viashiria hata viwili, viko vingi, lakini viashiria vinavyoonyesha unaweza ukawa unafanya ibada lakini humjui. Nitakupa viashiria. Alafu utajipima na wewe. Sema amen. Kiashiria cha kwanza ni matendo. Kitabu cha Tito sura ya kwanza. Kitabu cha Tito sura ya kwanza mstari wa 16. Kitabu cha Tito sura ya kwanza mstari wa 16. Biblia inasema wanakiri kwamba wanamjua Mungu, bali kwa matendo yao wanamkana. Ni wenye machukiza, ni waasi, wala kwa kila tendo jema hawafai. Shike mkono mwenzio, mwambie kiashiria namba 1 kinachoonyesha kwamba mtu huyu hamjui Mungu ni matendo. Hata kama anakiri kwamba anamjua, lakini matendo yanakataa. Sema amen. Sema amen. Sema amen watumishi wa Bwana. Sema amina watumishi wa Bwana. Mimi nashukuru Mungu sana kwa meneja kuja. Hii inaonyesha picha kwamba mimi nilikuwa na matendo mazuri kwenye hoteli yake, na imemvuta mpaka amekuja hapa. Nilienda kwa Mtoro. Naitwa kwa Mtoro. Kule kunaitwa nini kule wilaya? Kupita Geita. Katoro. Nililala kwenye hoteli moja kule kama nilivyolala.
Mambo aliyofanya pale yalionyesha hawamjui Mungu. Wanakiri, wanajua, wanamjua, hata kama atahubiri mpaka moto ushuke, matendo yataonyesha anamjua au hamjui. Sema amen. Hivi jioni leo una furaha au na wakwaza na haya nasema? Haleluya, haleluya. Mwambie hata ukaziwe unune, ndivyo Biblia inavyosema. So, haya maneno na mimi mara zote huwa sipendi kuhubiri cha kichwani mwangu. Nataka kusema kile Mungu anasema hapa. Sema amina, mtumishi wa Bwana. Sema amina, mtumishi wa Bwana. Hebu mshike mkono, mwambie mwenzako, kiashiria namba moja kinachoonyesha unamjua Mungu au hamjui ni matendo yako. Tuko pamoja. Kiashiria namba mbili, kiashiria namba mbili, atakayeingia katika ufalme wa Mungu bali yeye ayafanyaye mapenzi ya Baba yangu. Sema amen. Tikisa tena mwenzako, mwambie kiashiria namba moja kinachoonyesha unamjua Mungu au hamjui ni matendo yako. Sema amen. Kiashiria namba mbili kinachoonyesha unamjua au Mungu haumjui ni kukosa imani au kuwa na imani. Kitabu cha Luka sura ile ya 8 mstari wa 22. Kitabu cha Luka sura ile ya 8 mstari wa 22. Kitabu cha Luka sura ya 8 mstari wa 22. Kitabu cha Luka sura ya 8 mstari wa 22 mpaka wa 25. Nataka tusome hapa. Biblia inasema, ikawa siku zile mojawapo alipanda chomboni, yeye na wanafunzi wake, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Wakatweka matanga, na walipokuwa wakienda, alilala usingizi. Ikashuka tufani juu ya ziwa, chombo kikaanza kujaa maji, wakawa katika hatari. Wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Akaamka akaukemea upepo na msukosuko wa maji vikakoma, kukawa shwari kuu. Sema amen. Sijasikia amen ya kutosha. Sema amen. Yesu akawaambia, imani yenu iko wapi? Wakaogopa, wakamaka, wakisema wao kwa wao, ni nani huyu? Maana yake hawamjui. Ni nani huyu? Haleluya, haleluya, haleluya! Ni nani huyu? Mstari ule unaofuata, mstari wa 25. Ni nani huyu basi hata anaamuru upepo na maji navyo vinamtii? Kuongezea andiko lingine, kitabu cha Marko sura ya 4 mstari wa 40 mpaka 41. Kitabu cha Marko sura ya 4 Mstari wa 40 mpaka 41, Biblia inasema hivi: akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakiambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Hawakumjua. Kiashiria kingine kinachoonyesha humjui Mungu ni kukosa imani. Si kama mnaelewa hapo? Si kama mnaelewa hapo? Mshike mkono mwenzako mwambie, kiashiria kingine kinachoonyesha unamjua Mungu au humjui ni kiwango cha imani yako juu. Sasa jipime, unamjua au humjui? Nakupa viashiria vya kufanya ujipime mwenyewe. Sema amen. Sema tena amen. Sasa sikiliza, haijalishi umekaa muda gani kanisani, haijalishi una miaka mingapi kanisani, unaweza hata ukawa na miaka 30 kanisani, hujui Mungu. Wanafunzi wa Yesu wamekaa na Yesu miaka 3 na miezi 6, halafu wanajiuliza huyu ni nani? Muulize mwenzako, unamjua au humjui? Na ndio maana hata unaweza kuwa kanisani ukashangaa ukaambiwa mzee wa kanisa mchawi. Hamjawahi kusikia vitu kama hivyo? Unaweza kusikia mzee wa kanisa ana wake wawili. Unaweza kusikia kuna vituko vinatendeka, mwingine yuko kanisani ana hirizi kiunoni, kwa sababu hamjui huyu anayemwabudu ni nani. Sijasikia amina, mtumishi wa Bwana. Peke sema amen. Haya aliuliza Tomaso.
La kumshinda Mungu, hakuna la kumshinda Mungu, hakuna la kumshinda Mungu, hakuna la kumshinda Mungu, hakuna la kumshinda Mungu aliye hai, hakuna. Hata kama mtu amekufa na siku 4 amewekwa kwenye kaburi, Yesu anasema Lazaro. Sio siku Yesu anamwambia ndugu yangu. Halafu unajua alichokifanya Yesu? Sema amen. Wakati aliposikia Lazaro mgonjwa, sio alisikia tu, alikuwa anajua. Akawaambia na wale watu na wale wanafunzi, Lazaro hawezi. Halafu akiwa amelala mgonjwa, Biblia inasema akaendelea tu kuendelea na shughuli zake. Hana haraka. Hana haraka. Ikapita siku, Lazaro akafa. Alipokufa, Yesu akasema Lazaro amelala. Kama tuko pamoja sema amen. Yesu anatokea, Mariamu na Martha wanamkimbilia Yesu. Halafu wanamwambia, kama ungelikuwepo ndugu yangu asingefanya nini? Hata hivyo, ninaamini chochote utakachomwomba Mungu atatenda. Sema amina mtumishi wa Mungu. Sisikia amina mtumishi wa Bwana. Unaona hiyo imani kiasi fulani, lakini hicho ni kiasi fulani cha imani. Kama na hivyo najua ukiomba chochote Mungu atafanya. Alafu Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Alipomwambia ndugu yako atafufuka, akasema naamini atafufuka siku ya mwisho. Sema amen. Sema amen. Akasema naamini siku ya mwisho. Lakini akisema ukiomba lolote atafanya nini? Atafanya. Alafu akamwambia ndugu yako atafufuka siku ya mwisho. Alafu Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo. Yule ambaye atafufua siku ya mwisho ndio mimi niko hapa, naweza nikafufua sasa hivi, naweza nikafufua sasa hivi, naweza nikafufua sasa hivi. Sema amen. Haleluya, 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 haleluya. Kama Yesu atafufua siku ya mwisho, na yeye yuko hapa, anakuja kufufua mambo yako leo. Sema amen. Sisikia amina ya kutosha. Sisikia amina ya kutosha. Sisikia amina ya kutosha. Akamwambia yule Martha akamwambia, naamini. Sema amen. Naamini. Sema amen. Sema amen. Kwamba yote uliyosema yatakuwa. Naamini. Alipomwambia naamini, akasema naamini. Akasema sasa twende. Twende kaburini. Sina twende kaburini. Wakaenda kaburini. Wakati wakaenda kaburini sasa, akamtoa jiwe, akasema ananuka. Ana siku 4. Yesu akamwambia, sikukuambia ukiamini utauona utukufu wa Bwana. Sema amen. Sisikia amina ya kutosha. Toa jiwe.
Ukaingia kwenye nyama, uzima ukaingia kwenye tumbo, uzima ukaingia kwenye miguu, uzima ukaingia kwenye mishipa, uzima ukaingia ndani yake. Haleluya! Pumzi ya uhai ikaingia, halafu Lazaro akaja kusimama. Sema amen. Sema amen. Unajua siku ile Yesu angesema ninyi mliokufa fufukeni, ungeona maelfu ya watu watoka makaburini, lakini akasema hao ndio watawala. Lazaro, sema amina. Sema amen. Imani ya kusadiki inapanda inateremka, inapanda inateremka. Naamini alafu kuna sijui ngapi katika
Kama tuko pamoja, sema amina. Shika mkono mwenzako mwambie kwamba
Kiashiria kingine cha kwamba unamjua Mungu ni kiwango chako cha imani.
Kama tuko pamoja, sema amen. Wangapi wanajua kwa Mungu yote yanawezekana? Wangapi wanajua kwa Mungu yote yanawezekana? Sema amina. Pigia Yesu makofi ya vigelegele na shangwe.
Mungu tunayemtumikia sio wa kawaida. Sisikia amina ya kutosha. Sio wa kawaida.
Kwa fikiria, siku moja wakati wana wa Israeli wanabishana,
Nani kuhani? Nani kuhani? Nasikia manung'uniko kwa sababu ya ukuhani. Kesho nataka niwaonyeshe niliyemchagua kwa ukuhani.
Amen. Akasema leteni fimbo zenu, fimbo kavu, msiharibishe majina. Lawi, Simon, Yuda, Reuben, nani, andika majina kwenye fimbo zenu
Tatu zile kuendelea.
Lete, halafu mzilete kwangu. Majina kwenye zile fimbo kavu. Walipomaliza kuandika majina, fimbo 12 kwa kabila 12 za Israeli. Akachukua zile fimbo
Akaziweka kwenye sanduku,
wakazifunga. Akasema
kesho fimbo ile itakayotoa majani
na itaweka mizizi na itaweka komamanga, huyo ndio nimemchagua.
Sema amen. Wakalala asubuhi yake, walipoamka
wakakuta fimbo zote bado ni kavu, lakini fimbo ya Lawi Mto wa maji unapita mto. Akamuuliza Mungu, sasa kuna mto utapitaje? Bwana akamwambia chukua usafiri. Ghafla mamba akatokea. Akaambia usiogope, huo mto huo ndio usafiri wako. Mamba akatoweka. Akaambia huo ndio usafiri wako. Akamwambia panda kwenye mamba. Wewe utapanda. Sema amen. Akapanda. Mamba akapita juu kwa juu kwenye maji. Jamaa ameshikilia kwa juu. Mpaka kule. Akashuka akaendelea mbele kuhubiri. Unafikiri njia nyingine ni wapi? Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kaenda kahubiri Injili, watu wakaokolewa. Alipomaliza akamwambia Bwana rudi. Akarudi Bwana kwenye mto. Akamwambia sasa Mungu unakuaje? Akasema usafiri ni ule ule. Sema amen. Hebu muulize mwenzako utaweza? Haya ya miaka ya 75, 76 yalitokea hapa hapa kwetu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Unamfahamu Daniel? Aliambiwa mtu yoyote atakaye mwabudu Mungu siku 30 atatupwa kwenye tundu la nini? Na simba wamewekwa wana njaa. Wana njaa. Na wewe mwenyewe unafahamu kama waziri mkuu kwamba wale simba sio watoto. Halafu unafungua mlango unaingia kwa ibada. Hivi vizazi hivi utaweza? Mungu atusaidie. Mchungaji amesema Mungu atusaidie. Sema amina mtumishi wa Bwana. Sema amina mtumishi wa Bwana. Halafu wanamkamata, wanamweka kwenye tundu la simba. Halafu wanamtupia ile tundu chwa. Halafu simba wanaondoka. Halafu Yeremia anashika shika kwenye vidole vyake, anamkamata Daniel anakuja. Hivi kwa watu wanaosengenya sengenya wa sasa hivi itawezekana kweli? Nakaa kusengenya watu. Sema vile. Yaani wewe mwenyewe unaweza ukaangalia mtu unasema wewe ni mtu wa heshima. Hivi watu wana heshima. Nitakosa. Sema amen. Hebu mshike mkono mwenzako mwambie kiashiria kingine cha kwamba unamjua Mungu haumjui ni kiwango cha imani yako kwa Mungu. Sema amen. Pia sema amen. Pia sema amen. Yaani hapa sijafika hata nusu ya somo. Hata nusu ya somo sijafika, niko kwenye A. Lakini kuna B halafu kuna C.
Sijaongea sawa sawa. Wangapi wanasema tuendelee? Msinikimbie. Sema amina mtumishi wa Bwana. Tuendelee, sema amina mtumishi wa Bwana. Sasa hii njia sita zitakazokuwezesha kumjua Mungu. Njia sita zitakazokuwezesha kumjua Mungu. Nitakwenda nazo haraka haraka, halafu kumtafuta Mungu kwa bidii. Mithali 8:17. Mithali 8:17. Biblia inasema, na wapenda wale wampendao na wale wamtafutao kwa bidii watafanya nini? Sema amen. Shike mkono mwenzio mwambie kwamba ukitaka kumjua Mungu lazima umtafute kwa bidii. Rudia tena, mwambie mwenzako, ukitaka kumjua Mungu mtafute kwa bidii. Sema amen. Na Daudi anamwambia Sulemani, mjue Mungu wa baba zako. Nimesema mstari tuliosoma sura ya 28 mstari wa 9. Nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikia kwa moyo mkamilifu na kwa nia kumkubali, kwa kuwa utafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote na fikira. Ukimtafuta utafanya nini? Ukimtafuta ataonekana nawe. Kwa hiyo kumtafuta kwa sijasikia sawa, kumtafuta kwa, rudia tena, kumtafuta kwa nguvu zako zote, kwa bidii. Kwa hiyo andika, na ukitaka sasa uyaone mambo makubwa utaanza kuyaona kuanzia sasa. Sema amina, mtumishi wa Bwana. Namba mbili, nakwenda haraka haraka kwenye hayo mambo. Namba mbili, mtafute kwa moyo wako wote. Yeremia 29. Yeremia 29. Yeremia 29 mstari wa 13. Biblia inasema, nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wako wote, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana, nami nitarudisha watu wenu waliofungwa. Sema amen. Shike mkono mwambie, ukitaka kumjua Mungu mtafute kwa moyo wako wote. Nataka umtikise mwenzako kabisa namna hii. Nataka umtikise namna hii. Nataka tuanze leo kubadilisha hii. Mtikise namna hii mwenzako. Mwambie ukitaka kumjua Mungu mtafute kwa moyo wako wote. Sio swala unakuja kanisani na wengine wanapiga ibada za kwanza Jumapili, mama kanisa. Ibada ya kwanza anawahi ili akiomba baba yuko kwenye shughuli zake siku nzima, yuko kwenye shughuli zake. Kuna watu tunatimiza mambo ya ibada, lakini kama unaamua kutafuta Mungu ni kwa moyo wako wote.
Amina. Sisikia amina kutosha, sema amina. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Haleluya. Utaanza kuona ufunuo. Anasema kutafuta kwa mioyo yenu yote. Wengine wanakuja kanisani, wanafikiria kanisani ni kitanda cha kulala. Fika hapa saa ya mahubiri ya kupiga usingizi. Ametoka mahali, amefanya shughuli, amechoka. Wewe niende kanisani. Sasa kanisani, anafika amefanya kazi, mwili umechoka, yuko tu pale kwenye picha. Sema amina. Hebu mshike mkono mwambie, ukitaka kumjua Mungu mtafute kwa moyo wako wote. Namba tatu, naenda namba tatu. Sema amen. Labda unaweza ukaurejea kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 29. Lakini namba tatu tunaenda sasa. Ukitaka kumjua Mungu, weka bidii ya kusoma na kutafakari na kutenda. Soma Biblia, tafakari Biblia na kuitendea kazi. Nasikia amina watu wachache. Shika mkono mwenzako mwambie hivi, ukitaka kumjua Mungu, weka bidii ya kusoma Biblia na kutafakari na kutenda. Kitabu cha Mithali sura ya 2 mstari wa kwanza. Kitabu cha Mithali sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Mwanangu, kama ukiyakubali maneno yangu na kuyaweka akiba maagizo yangu, hata ukatega sikio lako kusikia hekima, ukauelekeza moyo wako upate ufahamu, naam, ukiita busara na kupaza sauti yako upate ufahamu, ukiutafuta kama fedha na kuutafutia kama hazina iliyosalimika, ndipo utakapofahamu kumcha Bwana na kupata kumjua Mungu. Sema amen. Sisikia amina kutosha, sema amen. Shika mkono mwenzako mwambie, lazima uweke nguvu na bidii ya kusoma Biblia na kutafakari na kutenda. Sema amen. Nikiuliza hapa, wangapi wamesoma Biblia wiki hii? Wamesoma Biblia hata kurasa 2 au 3 wiki hii? Weka mkono juu. Wiki tangu Jumapili mpaka kufika leo, umesoma hata kurasa 3 za Biblia? Weka mkono juu. Wangapi wamemaliza kitabu wamemaliza kitabu labda Ayubu kimeisha chote, au kitabu cha Yona kwa wiki moja? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wiki hii hawajasoma Biblia isipokuwa wamekuja kusoma kanisani? Wanyoshe kwa uaminifu. Ni wengi, halafu unaona aibu. Ni wengi. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Lakini namba nne, nakimbia haraka haraka, baadaye nikuombee. Ukitaka kumjua Mungu kuishi, lazima uishi maisha matakatifu na ya kumcha Mungu. Vitabu ni Zaburi ya 25:14, Tito 1:16 na Filipi 3:7-8. Nirudie tena. Vitabu ni Zaburi 25:14, Tito 1:16 na Wafilipi 3:7-8. Namba 5, nakimbia haraka haraka. Ukitaka kumjua Mungu lazima uhakikishe umejaa Roho Na umefurika nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakupa ufunuo. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10 mpaka 11 unasema sisi ni nani aliyejua nia ya Bwana? Nani aliyejua nia ya Bwana? Katika kitabu cha Wakorintho pale anasema lakini sisi tunayo nia ya Kristo. Anasema sisi tutafunuliwa mambo haya kwa Roho. Sema amen. Kwa sababu Roho huyajua hata mafumbo ya Mungu. Ukitaka kumjua Mungu lazima ujae Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu atakupa ufunuo wa kumjua Mungu zaidi. Sema amen. Namba 6, angalia haraka haraka, lazima uombe pia kwamba Mungu, nataka nikujue. Sema amen. Maandiko ni Waefeso 1 mstari wa 17 mpaka 18. Waefeso 1 mstari wa 17 mpaka 18. Labda tusome haya maandiko, halafu tusome kitabu cha Kutoka. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka 18, Biblia inasema hivi: Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima ya ufunuo katika kumjua yeye, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uwezo wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Sema amen. Macho ya mioyo yenu itiwe nuru, mkamjue Mungu na uwezo wake. Sema amen. Hebu mshike mkono mwambie, ukitaka kumjua Mungu.